Na tukisema kule nyumbani baba mkubwa alikuwa anarifaa Morris Mwarami. Yaani angalia hao ma-uncles wote wanaitwa baba mkubwa, lakini kuna yule mkubwa kabisa. Yeye akasema mimi naitwa baba mkubwa. Amewasalimia baba mkubwa kwa jina la Yesu. Hallelujah. So unaona ameanza kusmile. Hiyo mambo yatakuwa mazuri hapa. Mambo yatakuwa mazuri. Kanisa pia baadhi ya washirika wamewasalimia, kwa sababu nilijua huu wito wa yale mambo yaliyofanyika nyumbani kwa Reverend jana, nilijua I think Thursday ama Wednesday. So ilikuwa katikati ya wiki, ilikuwa ghafla ghafla, lakini tukajikusanya tukasema tutaenda tuone lile Mungu anatenda. Na nimefurahikia sana ya kwamba kuna binti yetu Mungu amemjalia neema ya kupata jamii. Patie Bwana Yesu makofi. So kawaida ya wachungaji wakiwa wanaenda ugenini huwa wanatafakari tafakari. Nikienda kwa mfano, nikiambiwa nisalimie, nitasalimia kivipi? Nikienda nikiambiwa nishiriki nini? Mungu akaanza kunipatia aya na nikawa ninazirekodi hizo aya. Haleluya. Nilipofika hapa Friday kukawa na maombi, nikasikia mchungaji baba yetu anaongea maeneo hayo. Akasema kwani kuna nini? Nikasema wacha niache, maadamu haya ndiyo maandiko nimepewa, nitajenga hapo alipoanzia Friday. Sasa maajabu kwamba leo ameongea ujumbe wangu karibu wote, nami naurudia huyo hivyo, liwe liwalo. Haleluya. Narudia hivyo hivyo. Hii inaonyesha I am in the right track. Hii inaonyesha Mungu anataka usikie hayo ambayo tunaenda yaongea. Amen. Kila mahali ninapofundisha hilo somo hupatikana mtu ama watu wakabadilika kabisa. Na wewe leo pengine ndiwe mlengwa. Sema asante Yesu, niko mahali pasawa. Naomba salamu nikirudi nikawaambieje? Maana hiyo saa nyingine husahaulika. Nataka tuangalie kitabu kile cha Matendo ya Mitume, pale pale ambapo baba ameanzia. Hapo hapo amesema ukiwa na Roho wa Mungu na mwingine akiwa na Roho wa Mungu, huyo Roho wa Mungu anaweza waongelesha maneno sawa. Na ndio maana nilipokuwa hotelini hakuniambia anakuja fundisha lini, hakunipatia dokezo, lakini Roho wa Mungu akanipatia dokezo. So tunataka tuangalie Matendo ya Mitume mlango ni wa kwanza fungu la 6 hadi la 8. La 6 linasema hivi kwa Kiingereza, alafu tutasomea kwa Kiswahili. Therefore, when they had come together, they asked him, saying, Lord, will you at this time restore the kingdom to Israel? And he said to them, It is not for you to know time or season which the Father had put in his own authority. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, in Judea and Samaria, and to the end of the earth. Tusomee kwa Kiswahili.
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, "Je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme?" Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Tuombe. Baba Mtakatifu, nasimama kunena kwa niaba yako. Ninaomba rehema na fadhili zako zikatoke kwenye kinywa changu zikawafikie watu wako siku ya leo, ili kuwainua, ili kuwajenga, ili kuwathibitisha katika neno, ili kuwafungua macho ya rohoni, ili kuwapatia wivu wa kiungu, ili kuwapatia matamanio mema siku ya leo. Ninaomba Bwana unitumie kama chombo chako, ili Bwana watu wako wabarikiwe. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Wakati Yesu alipokuja, Israeli ilikuwa ina swala nyeti. Israeli ilikuwa inatawalwa ni Warumi. Israeli ilikuwa ni koloni ya Warumi. Mabepari wale wa Kirumi waliwatesa Israeli, wakawatoza kodi, wakawafanyia mambo mengi ambayo yalikuwa si ya kufurahisha. Na Yesu alipozaliwa, habari zilizokuja kwa ikulu ya kifalme ni kwamba kumezaliwa mfalme mwingine, anaitwa mfalme wa Wayahudi. Na ukisoma maandiko, Biblia inaonyesha huyu mfalme alikuwa anaitwa tamanio la dunia. Dunia ilikuwa inangojea mfalme atakaye wapumzisha watu, si Israeli peke yake, hata mataifa mengine walikuwa wanatamani kupokea huyu mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka pale kukawa na msisimko katika mioyo ya Waisraeli ya kwamba mwana amezaliwa na atakapokuwa mkubwa ataleta ukombozi Israeli. Waliopokonywa mashamba watarudia mashamba yao, waliokuwa wamefungwa kwa kuonewa watatolewa kwa magereza yao, kwa maana Mungu anataka kuintroduce ufalme mwingine Israeli. Na Yesu alipoanza huduma na akaendelea na huduma, mara kwa mara walimuona kama mfalme, walimtamani kama mfalme, wakampenda kama mfalme, mpaka wakati mwingine wakataka kumtuza ama kumtawaza kama mfalme, kwa sababu wanatamani ufalme wa haki utawale Israeli. Sema amen. Haleluya. Wakati mmoja Yesu akiingia Yerusalemu akiwa amepanda punda na mwanapunda, watu waliimba wakakusanyana, na wimbo ukatoka nowhere, wakaanza kuimba hosana, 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 mbarikiwa ni yeye unayekuja kwa jina la Bwana. Maana ya hosana ni njoo ututawale. Maana ya neno hosana ni njoo ututawale. Yaani Waisraeli wametamani kutawalwa, wanataka watawalwe ni Yesu. Wanajua ufalme wa Yesu utakuwa fair, yaani utakuwa mzuri. Sema amen. Mshangilie Bwana Yesu. Na Yesu alipowatuma wawili wawili, akawaambia, nendeni mkawaambie watu ufalme wa Mungu umekaribia. Nendeni mkawaambie watu ufalme wa Mungu umekaribia. Kila mahali walipoenda waliwaambia ufalme wa Mungu umekaribia. Wakati mwingine wanafunzi wakamwendea Yesu kumwambia, Bwana, tufundishe kuomba, kama vile wanafunzi wa Yohana walivyofundishwa na Jehova. Akasema, mkiomba ombeni namna hii: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Every time when you pray, kila wakati mkiomba ombeni, ufalme uje, mapenzi Wanaangalia maisha ya Yesu, mwenendo wa Yesu, mafundisho ya Yesu, na wanasisimuka maishani mwao wakijua very soon tutatawala dunia, hivi karibuni mambo yatakuwa mazuri. Lakini alipofikia kilele cha huduma, yule aliyekuwa mfalme anakamatwa, yule aliyekuwa awe mfalme anakokotwa, anapigwa, anatemewa mate, anatendewa jeuri na anasulubiwa msalabani. Sasa wanafunzi wanachanganyikiwa. Are we in the right movement? Hiki chama cha siasa hiki kweli, is it the right one? Kitaleta mapinduzi yale twatamani kweli? Anaye mfalme wetu amesulubiwa, analia msalabani. Mfalme wetu anakaa ambaye hawezi kujisaidia. Yeye aliyetuthibitishia ni mwana wa Mungu, anakufa msalabani. Kisha baadaye wakamchukua msalabani, imethibitishwa amekufa, si kwa maana amezimia, no. Angekuwa bado anamezimia, angevunjwa miguu kama wale jamaa wengine. Halo. Sasa Biblia inaonyesha wanamchukua, wanamvisha sanda na wanamtia kaburini na wamemzika pale. So wanauliza, huu ufalme tumekuwa tukiongea, ukweli utafanya kazi? Hatukudanganyika sisi 3 years and a half kutembea na huyu mtu. Ndio maana wengine wakarudia nyavu zao, kwa maana wanaona hakuna matumaini. 3 days of darkness in the world, hakuna matumaini. Lakini asubuhi ya siku ya tatu mwanamke anatoka kaburini, anakuja kueleza habari za kushangaza kwamba kaburi liko wazi na aliyewekwa kaburini hayumo kaburini na ameondoka, hayumo. Na Biblia inasema jamaa wawili wakakimbia kwenda kaburini, wakaziona sanda kaburini na aliyefungwa sanda hayumo. Akarudi nyumbani, wamechanganyikiwa, lakini yule mwanamke akabakia kaburini kulia na kuomboleza na kuchungulia na kuangalia kama pengine ataona any difference. Na Biblia inasema Yesu akajitokeza kwa Mariamu akamwambia, niko hai, niko hai, niko hai. Na nataka nikuambie Yesu yuko hai. Hatuhubiri habari za kubahatisha na kuhubiria habari za Yesu wa Nazareti aliye hai. Hebu nikwambie, yuko hai. Ndio maana aliniponya korona. Nilikuwa next of kin, mungekuja nizika. Yesu akasema hautakufa, ili uhubirie watu kwamba niko hai. Haleluya! Alipata habari baba yenu huyu, nilikuwa hali mbaya, nilienda pigwa picha, nikaonekana mapafu yameanza kuwa affected, yako hali mbaya. Daktari akasema, baba, unafaa ufanye mambo haraka, hali si nzuri. Lakini tukaomba, hata ninyi nafikiria mliomba na wengine wakaomba, na Mungu akanipatia nafasi hii ya pili nije niwaambie Yesu yuko hai. Kama unaamini, kama uamini, shauri yako, lakini nimethibitisha Yesu yuko hai. Wakati mmoja nikaota ndoto na negotiate na mama mahali kaburi litachimbwa, na sikuwa najua ni kaburi lake ama langu ama la nani, lakini tukawa tuna negotiate.